Mimi ni mkuu wa polisi jamii mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi, naitwa Lwelwe Mpina. Nyinyi ndio mnalinda roho za kwetu na za abiria kwa ujumla wake. Sasa tunawataka spidi zenu, tuko karibu na mwisho wa mwaka, spidi zenu na kuovertake kwenu mfuate sheria za usalama barabarani. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo kila mmoja ahakikishe kwamba pamoja na mazungumzo yenu kwenye basi, amani inatunzwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kunisikiliza, lakini mzingatie sana spidi zenu na sheria za usalama barabarani. Asanteni sana.
Tunaenda mwisho wa mwaka kama tunavyosema, huwa kuna vitabia vya baadhi ya madereva kutaka kufukuzana kwa kuwahi abiria. Hapana, tumeeleweshana kwenye basi, tunaendelea kukumbushana kuhusu kabisa kukataa kutenda yale makosa hatarishi. Sidhani kama mpaka sasa hivi bado kuna dereva hafahamu yale makosa hatarishi. Ninawakumbusha tena kwa mara nyingine, acha kufanya overtaking, acha kuyapita magari mengine yaliyoko mbele yako, eneo ambalo unaona halikuruhusu, eneo lenye kona kali, alafu nalipita gari lingine, hujui kilichopo kule mbele, hujui chombo gani kinakuja kule mbele, unakutana na lori. Mwisho wa siku unatusababishia kutokea kwa ajali. Bado kuna madereva wale wanaofikiri bado tuko hiyo dunia, huko tulishatoka. Tafadhalini sana sana sana, epuka kuendesha mwendokasi. Mwendokasi ni zao la ajali. Baadhi ya madereva bado wanafanya hayo matendo. Tunawakumbusha, acheni kufanya hayo matendo. Narudia kuwakumbusha, acheni kufanya hayo matendo ambayo ndio kimsingi limebaki tendo kubwa sana, kufanya overtaking katika maeneo ambayo hayastahili. Kuwahi kufika sehemu haraka ili ukashangiliwe ni wewe kusababisha, kwa maana kusababisha kutokea kwa ajali. Sifa za kupigiwa makofi katika yale maeneo. Tukikubaini huko, tumeshatoa namba za simu viongozi wetu kubwa, mafande wetu, lakini pia namba za simu za sisi ambaye tunaanzia hapa safari. Ukifanya hivyo ujue kwamba tuna mabalozi wetu humo ndani ya basi, abiria. Baadhi ya makondakta wenye kauli chafu chafu, baadhi ya abiria kondakta anataka kushabikiwa au madereva wanashabikiwa na abiria, miemko fulani hivi tunaanza kusikiliza nyuma. Wewe jukumu lako ni kutimiza taaluma yako ambaye ni udereva, sawa eh? Timiza taaluma yako ambaye ni nini? Udereva. Mambo mengine wewe hayakuhusu. Kondakta anabishana kitu nauli kule na wewe unaingilia. Unakuwa hujajipanga, hujui kwamba taaluma yako wewe ni kuendesha chombo kile cha moto. Lakini nasisitiza tena, mabasi ya masafa marefu ambapo kimsingi unapaswa kuwa na madereva wawili, endeleeni kuzingatia. Akili ya mwanadamu unapofika ndani ya masaa 8, na ni sheria, takwa la kisheria hilo. Ni takwa la kisheria, kwa maana kuhakikisha mwenzako anatoka kwenye usukani, then na wewe mwenyewe unachukua nafasi ile, unampumzisha mwenzako. Lakini tumebaini baadhi ya vyombo vya moto leo wakati vinaondoka stand hapa, ni magari matatu ambayo yalikuwa na hitilafu ndogo ndogo, lakini yamerekebishwa na tuliruhusu yaendelee na safari. Pamoja na hivyo, huwa kuna malalamiko, kuna vipindi kama hivi kuna malalamiko ya nauli. Kiukweli mmeshuhudia na nyinyi wenyewe hapa, hakuna abiria yoyote aliyoonyesha kwamba amepandishiwa nauli au hajapewa tiketi. Kwa hiyo elimu hii ya utoaji wa tiketi na wajibu wa kondakta au mmiliki kutoa tiketi umeendelea kueleweka, lakini pia abiria pia haki yake ya msingi kuwa na tiketi, naye pia uelewa huo ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru tumeelimisha hayo na tumeruhusu kuwatakia safari njema abiria na madereva watoke katika jiji hili la Mwanza waelekee mikoa mbalimbali nchini kwetu, lakini pia na nje ya nchi. Asanteni sana.
Mimi naitwa Omar Athmani, ni dereva wa kampuni ya Satcom, natokea Mwanza kuelekea Dodoma. Kwa maelezo aliyotoa afande RTO ni mazuri, tukiyazidi kuyazingatia maongezi hayo na tukayafanyia kazi, Mungu akipenda tutafika salama safari yetu na hali inakuwa shwari.
Unapofanya ukiwa na hangover au ukiwa na steam kichwani, inaweza kufanya kitu chochote cha ambacho hukutarajia.
Ni asubuhi ya leo tumepokea ugeni wa afande RTO hapa kituo cha mabasi Nyegezi kwa ajili ya kuendelea kutukumbusha katika safari zetu tunazozifanya kila siku ili tuweze kuwa makini barabarani. Tutaondoka hapa na abiria wetu. Mkataba wetu sisi na abiria ni kuwafikisha salama mahali wanapokwenda, na ndio jukumu letu kubwa. Kwa hiyo RTO amefika hapa asubuhi kwa ajili ya kutukumbusha. Kweli ni vizuri, kwa sababu sisi ni wanadamu, inawezekana saa nyingine tukawa tumepitiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tunapokuwa tunakumbushwa mara moja moja hivi inakuwa ni vizuri. Kama kuna mtu ambaye alikuwa kidogo ameisha enda vibaya, anaweza akajirudi,